Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba mashirika yanayoangazia ulanguzi wa watu humu nchini yameitaka serikali kubuni tume itakayoandaa mikakati ya kuzuia ongezeko la ulanguzi wa Wakenya. Wakiongea wiki moja tu baada ya Wakenya zaidi ya 150 kurejeshwa nchini baada ya kuokolewa. Mashirika hayo yametoa tahadhari kwa Wakenya dhidi ya walanguzi wa watu. Kadhalika wametaka haki kutendeka kwa wale wamepoteza maelfu ya pesa kwa mawakala wanaoshirikiana na walanguzi kuwauza Wakenya.
Traffickers are no longer just exploiting individuals for forced labor, sexual exploitation, or domestic servitude, but are now coercing victims into engaging in illegal activities under duress.
Naam.
In addition, we note the persistent exploitation and deaths of Kenyan domestic workers in Gulf countries.
Calling upon the government of Kenya to immediately appoint and establish a special inquiry commission to do the following. Number one, to investigate trafficking for forced criminality, including the circumstances leading to the trafficking of Kenyan nationals to Myanmar and other hotspot destinations. Number two, to put in place preventative and protective measures against trafficking for forced criminality.
The cybercrime aspect is actually spreading a little further than just Myanmar. We have already some live cases on the same scamming cybercrime context, actually in places you may not imagine, a place like Dubai. And they are run by the same criminal networks that are also in Myanmar. So